Tunazungumzia makisio ya juu na Yanga itaitangulia na itakiwa ile mechi aweze kushinda, lakini makosa hapa na pale akapata alama moja, ndio nilikwambia Simba hawezi kushinda mechi, lakini mwisho wa siku ametoka sare, lakini umeona kilichotokea dakika ya mwisho.
Lakini mwenyewe pia alionekana kwamba kuna namna alikuwa anaweza kuondoka na ushindi.
Kila timu ikiingia kiwanjani ina namna ya kuweza kuondoka na ushindi. Ndio maana mpira wa miguu una matokeo matatu, yaani kila timu ikiingia kiwanjani inaweza kupata matokeo. Ingekuwa kama haiwezi kupata matokeo, hasa kwa haja gani ya kuwa na mechi? Si tungesema tu leo labda ni Kiluvya na Vikindu, si na wapi, wape tu ushindi. Lakini football ni mchezo ambao timu yoyote inaweza ikapata matokeo yoyote, sawa. Lakini kinachokuja kutofautisha ni ubora wa wachezaji, determinations, focus, na wakati mwingine hata bahati inaweza kwenda kutokea, matokeo yakaweza kutokea. Lakini sisi kama wataalamu wa mpira, maana kazi yetu ni kufanya analysis, kufanya upembuzi, UCHAMBUZI ya kina, tathmini za kina, kuweza kuona kwamba nini ambacho kinaweza kwenda kutokea, ukiangalia fakta nyingi ambazo zinapelekea whether timu iweze kupata matokeo au kukosa matokeo.